Jana tulieleza la tahzan, tukasema kwa nini uhuzunike wakati wewe ni Muislamu ambaye unaamini kwamba kuna nguzo za Kiislamu na kuna nguzo za imani, na miongoni mwa hizo nguzo za iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar. Ikiwa unaamini kudra za Mwenyezi Mungu kupitisha mambo yake katika ulimwengu huu yanayompata mwanadamu ya kufurahisha, ya kuhuzunika, hupaswi kuwa mutawasilul ahzan, hupaswi kuwa na huzuni ya daima, ikawa kila mara kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuonea kutokamana na matukio yanayotokea. Tukasema Muislamu anapaswa kuwa mumbasitul wajhi mubtasiman daiman, anapaswa kuhuzunika labda kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya kheri alikuwa ayapate akayahuzunikia, sio kwa sababu ya balaa ilomshukia, kwa sababu tu labda kuna kheri kubwa imempita, kuna jambo kubwa la kheri limempita, kuna jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu hakulifanya, anahuzunika ndani ya nafsi yake kwa kuwa hili hakulifanya, sio kwa kuhuzunika kwa sababu masaibu yamekuwa mengi na matatizo yamekuwa mengi na balaa na misiba. Na vile vile Muislamu ni mtu wa kila mahala pana maneno yake, pana mazungumzo yake, pana mauqifu yake. Anapaswa kuhuzunika mahala pa huzuni na anapaswa kufurahika mahala pa furaha. Hatukusema kwamba Muislamu huyu awe daima ni mubtasim, hata katika msiba watu wamefiwa, yeye anakwenda pale huku anacheka na furahi. Unajua bwana, leo nimefiwa, leo leo kafa mwanangu leo. La, Muislamu mahala pa huzuni anahuzunika, na mahala pa masaib anavumilia, anamsubiria Mwenyezi Mungu kwa lile aloamua liwe juu yake. Na ndio silaha kubwa hii ya subra. Allah anasema walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yani amempata, lakini ukimtizama katika uso wake anavumilia, anasubiri kwa haya yote yalompata. Na maana ya subra, aliulizwa mwanachuoni mmoja anaitwa Junaid ibn Muhammad, akaambiwa akhbirna masabru, hebu tueleze subra ni kitu gani? Akasema as-sabru huwa an tatajarra almararata min ghairi ta'abbusin. Subra maana yake ni kama uchukue kikombe cha kahawa lakini umetia shubiri, ukaibwia katika mdomo wako bila ya kukunja uso. Shubiri naye anaweza kula shubiri bila ya kukunja uso, kidogo tu katika kikombe cha kahawa. Asabir, ukaipiga kama unavyopiga maji baridi yaliyokuwa tamu, tena uso usiukunje. Ndio maana ya nini ya subra, kwamba limekukuta la kukuta, lakini umelipokea kwa uvumilivu mkubwa. Hii ndo subra, na matunda yake subra hiyo nasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale wenye kusubiri. Matunda yake subra hiyo, unakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ma'a sabirin, yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Masahaba walipojua haya kwamba Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, basi sifa yao kubwa ilikuwa ni subra na uvumilivu, hata kwa masaibu mazito yenye kugonga nyoyo.
Mwanamke mmoja alikuwa na maradhi ya kifafa. Aadhani Allahu wa ankum, Mungu aniepushe mimi na nyinyi na wengine wanaotusikia na maradhi hayo. Maradhi thakili mno. Inakuja wakati mara anaanguka, nguo zote zinamfunguka, zinamvuka, watu wanamuona alivyo. Na mara nyingine yuko marikiti anauza, akinunua, maradhi yanamjia, anaanguka pale pale marikiti, basi cha kike cha kiume kinamuona mwanamke huyu alivyo. Maradhi thakili mno. Lakini mtihani huu Mwenyezi Mungu kampa mwanamke huyu. Siku hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonana naye bibi huyu. Bibi huyu akamwomba Mtume dua, akamwambia, ya Rasulullah, niombee dua Mwenyezi Mungu aniondoshee mtihani wa maradhi ya kifafa. Inni usra'u ya Rasulullah, mimi nadondoka naanguka ninapopata maradhi haya. Kisha atakashafu, na kashifika mbele ya watu. Sasa nakuomba we ni mujabu dawa, ud'u Allah, muombe Mwenyezi Mungu ayafa anni, anipe afya, anisamee na mtihani huu, aniepushe nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, in shiti da'autu Allah laki, ukipenda dua nitakuombea ili Mungu akuponye. Wa in shiti sabarti wa laki aljanna, na upande mwingine ukipenda kuwa na subra, vumilia kwa mtihani aliokupa Mwenyezi Mungu, malipo yake utakwenda peponi siku ya Kiyama. Sasa mawili hayo, ukipenda dua nitakuombea, na nikishakuombea dua Mungu atakusamehe, Mungu atakuepusha na matatizo hayo na mtihani huo, utakuwa huna tena maradhi. Na upande wa pili, subiri, vumilia, ni mtihani wa Mungu amekupa, na ukivumilia na kusubiri, Mwenyezi Mungu atakulipa malipo makubwa ya pepo siku ya Kiyama. Mwanamke alipotajiwa pepo akasema, asbiru ya Rasulullah, asbiru ya Rasulullah, nitasubiri. Maadamu kuvumilia na kusubiri malipo yake pepo, bal asbir ya Rasulullah, nitavumilia mpaka nikaingie peponi. Lakini kuna jambo moja naomba, hilo zito zaidi hata kuliko hayo maradhi. Atakashafu ya Rasulallahi, nakashifika, nguo zinadondoka, nafunguka nguo, watu wananiona. Sasa hayo maradhi si neno, lakini huku kukashifika mbele ya watu, ya Rasulallah, kuvumilia nitavumilia nikapate pepo, lakini nakashifika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi tutakuombea dua, yatakuwa maradhi haya hayakujii isipokuwa uko katika sala, uko wewe na Mola wako tu, sokoni, marikiti, wapi, la, maradhi haya hayatokufuata mahala popote utakapokwenda, isipokuwa ukiwa katika sala ndio maradhi haya yatakujia. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kumwombea maradhi akamuondokea abadan, lakini kamshauri, utasubiri tukuombee yapoe maradhi au utasubiri uende peponi? Asema asbiri ya Rasulullah, nitasubiri, lakini niombee maradhi haya ya naanguka nakashifika, huo ndo mtihani mkubwa. Ame basi tutakuombea. Mtume akamwombea dua, ikawa maradhi hayamjii isipokuwa katika sala. Akiwa amesimama katika sala, baadhi ya sala ndo anadondoka, anaanguka, ngozi nakashifika, yuko yeye na Mola wake tu. Watu masahaba wakawa wanaonyeshana, wanasema, je, mnataka kumwona mtu yuko peponi lakini yuko duniani? Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, kasubiri maradhi hapo, nikuonyesheni mtu yuko peponi lakini yuko duniani. Sahaba wanaulizana, itakuwaje mtu yuko peponi wakati yuko duniani? Akamwambia, hadhihi almar'a, huyu mwanamke alimwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam dua aponye maradhi yake. Mtume akamwambia, vumilia, utaenda peponi, au tukuombee upoe. Akasema nitavumilia. Mwanamke huyu ndo mwanamke wa peponi. Subra ni kubwa sana na ni nzito. Ndio maana Mungu akasema iko pamoja na wenye kusubiri.
Na hata hizi sala na ibada zote tunazozifanya zinahitajia subra kubwa. Hata maasia ambayo Mungu katukataza tusiyafanye, kule kujinyima maasia yale kuyafanya pia kunahitaji subra kubwa. Ibada zinahitaji subra na maasia yanahitaji subra. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wastainu bisabri wassala. Wakati wa kusala ombeni Mungu akupeni nguvu ya kuvumilia na kusubiri. Kila kipindi unahitajika kusali, vumilia. Unaacha shughuli zako zote mwenyewe unazoziona ni muhimu, lakini unasema hakuna muhimu kuliko sala. Unavumilia. Kuna watu wanashangaa, vipi we kila mara unapoteza wakati wako, unafunga duka lako, unaacha biashara faida, tunaenda msikitini tu. Wanakushangaa. Wakati ndo customer sasa hivi amepamba moto, anakuja wateja, mteja mfalme hivyo, wewe ndo unamuacha tu, tunakwenda msikitini. Kuna mfalme kuliko Malikul Mulki wa Malikul Muluk? Kuna mfalme kuliko Maliki Yaumiddin? Sasa wewe unawaacha wateja, unafunga, unawaambia sasa hivi wakati wa kusali. Hutizami ile biashara yako ilivyonoga, hutizami wale customer wako wanavyokuja kwa wingi, unatizama Mungu anasema nini huko. Kesha niite akasema hayya ala salah, na mie nafunga duka langu na kwenda msikitini. Yanakupita mazuri, lakini unasema navumilia. Pesa zinakupita unaziona, lakini unasema navumilia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akanadi katika Suratul Jumua akasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي, enyi waumini kukinadiwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, basi nyinyi fasau ila dhikrillah, haraka endeni katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Wadharul bai'a, acheni kuuza na kununua. Kule amesema ametuhalalishia, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Huko anasema ametuhalalishia Mwenyezi Mungu kuuza na kununua ni halal. Ina maana kuuza na kununua ni halal, biashara ni halal. Lakini inapofika wakati yunada alaika lisalati yawm aljum'a, anasema fas'au ila dhikrillah, kile nilichokuhalalishieni sasa kinakuwa haramu hapa. Acheni kuuza na kununua na mkimbilie katika kumtaja Mwenyezi Mungu, yani katika swala. Wadharul bai'a, dharu, acheni kuuza na kununua. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora kwenu nyie kuliko kuuza na kununua, kuliko biashara. Pesa zinakupita na zikupite pesa. Muhimu ni kwenda kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo linahitaji subra Waislamu. Ya haramu ni mengi, lakini nafsi inayapenda. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su. Anasema nafsi inapenda kumwamrisha mtu mambo machafu na mabaya. Nafsi haipendi isipokuwa yale matamu matamu. Nafsi haipendi isipokuwa matamanio ya shahwa, ghariza, desire, ndo chakula cha nafsi. Sasa kuibana hii nafsi kwamba imeona kizuri na kitamani ukainyima, ni kama mtoto mchanga. Mtoto umeandamana naye, umemkamata, ameona ice cream, anakuambia baba ice cream, unamwambia hupati ice cream. Yatafajjaru bukaan, pale pale anaanza kulia, anatoa machozi. Ni kitu ambacho anakipenda, wewe umemnyima. Sasa na nafsi yako ikikwambia unaona kizuri kile kimepita, na kitamani na kitaka, ukaiambia nenda huko, hupati kitu kile, nafsi inalia, inakukereketa. Lakini wewe umevumilia, umeikanyaga nafsi, basi unakwenda unakotaka. Fa idha jaat at-tamma, Tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Tizama unapoinyima nafsi vizuri vizuri na vitamu inavyotaka, na tizama unapoipa nafsi vizuri vizuri inavyovitaka na ukasahau kwamba kuna Mungu amekataza. Yule mwenye kuchupa mipaka akaipa nafsi kile inayotaka, ikafanya Mungu wake ndio nafsi yake. Fa innal jahima hiya al-ma'wa, hakika mashukio yake ni katika moto wa jahim. Wa amma man khafa maqama rabbih, na yule mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, wa naha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi kwa matamanio ilotamani, fa innal jannata hiya almawa, hakika mashukio yake ni peponi. Natija ya kuinyima nafsi raha inazotaka. Lakini kila nafsi inachokitamani unasema shika, chukua, kamata. Kama mtoto. Mtoto ukimpa kila anachokitaka mpaka wembe atataka. Baba na mie kidogo wembe huo, haya chukua. Atajifana nini na wembe ule? Mkasi na mie nataka, chukua. Kunyonya bila kumwachisha kwa maksudi, atanyonya mpaka afike miaka 7, anakuambia mama nyonyo akifika nyumbani, kwa sababu umemdekeza, umemwachia. Kwa ajili hiyo basi, na subra inahitajia kitu kikubwa, kujiandaa na hali kama hiyo. Kwa hiyo la tahzan, usihuzunike ndugu yangu Muislamu. Leo ninachotaka kukuhadithia ili tuondoke hapa tukiwa na faida, nasema rubba daratin nafi'a, huenda lile la madhara likawa lina manufaa. Yanatusibu mengi Waislamu, mengine tunaumia, tunalia, yanatuudhi, yanatudhuru, lakini rubba daratin nafi'a, huenda la madhara likawa la manufaa, we hujui. Na unajuaje wewe mwanadamu? Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda ukachukia kitu, kumbe kile ulichokichukia kikawa kina kheri nyingi ndani, wewe huwezi kujua. Sasa mara nyingi ni kusalim amri kwa yale aliyoyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu Mungu kalipanga hili liwe, basi nimesalim amri. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi, ya abdi anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, ewe mja wangu, hakika wewe unataka yako yawe. Kuna mambo unayataka unayatamani. Anta turidu, wewe unataka mambo, wa ana uridu, na mie nataka yangu. Fa in sallamta al-amra fima turidu fima uridu, ukisallim amri katika yale ambayo mimi ninayataka, kafaituka ma turidu, na mie nitakutosha kwa yale unayoyataka, nitakupa. Wa in lam tusallim li al-amra fima uridu, lakini kama utapingana nami hutosalim amri kwa yale ambayo mimi ninayataka, ataabtuka fima turidu, nitakupa tabu kwa yale ambayo unayataka, wala yakunu illa ma uridu, na hakuna lolote litakalokuwa isipokuwa lile lile ambalo nalitaka mimi. Kwa ajili hiyo linaweza kutokea jambo la madhara, jambo la kuhuzunisha, jambo la kukukasirisha, jambo la kukuumiza, lakini lile lile likawa lina manufaa bila ya wewe kujua. Sasa muachie Mungu afanye kazi yake. Ma baina tarfati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Kupepesa, kufumba na kufumbua jicho, Mungu hubadilisha mambo mengi sana, humtoa mwanadamu kutoka katika hali moja mpaka katika hali nyingine. Na hiki kitu kimeonekana. Wapo watu wengi sana wamepata jambo wakaliona la madhara, lakini lile lile likaleta matunda na likaleta manufaa. Ndio kukaundwa msemo huu kwamba rubba nafia rubba daratin nafia, huenda la madhara Likawa la manufaa bila ya wewe kujua. Ukisoma historia ya watu wakubwa, wanachuoni wakubwa, utakuta kwamba wengi wao wameyafanya ya manufaa baada ya kupata madhara. Hao wote ikina Ibn al-Qayyim al-Jawzi, kina Imam Bukhari, almuhaddithun wote walokusanya hadithi hizi mpaka leo tuna Sunan Ibn Majah, Sunan Ibn Dawud, Sunan Tirmidhi, tuna hadithi nyingi, vitabu vingi hivyo vya kina Ibn Taymiyyah. Hawa wote wakikuhadithia walivyovitunga vitabu vyao na fatwa zao nyingi wamezitoa wapi? Hapa kuna walotunga vitabu wakiwa jela. Mimi namjua mtu mmoja amehifadhi Qur'ani akiwa jela. Alipokuwa nyumbani kwake wala hakuwa hafidhul Qur'an, lakini baada ya kutiwa ndani akaishi kule jela miaka zaidi ya mitatu, akitoka amehifadhi Qur'ani yote. Amepata wakati mzuri wa kuhifadhi Qur'ani alipokuwa jela.